Hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Leo tuko hapa Dar es Salaam, makao makuu ya shirika la Reli Tanzania TRC. Utakumbuka ya kwamba tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika ikulu ya Magogoni hapa hapa jijini Dar es Salaam alipata kushuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 4 cha Tabora mpaka Isaka. Sambamba na hivyo, siku hiyo hiyo ulisainiwa mkataba wa mafunzo kwa vitendo kwa ajili ya uendeshaji na ukarabati wa reli ya kisasa ya SGR. Mkataba kati ya shirika la reli Tanzania TRC na shirika la reli la nchini Korea, Korea Rail. Karibu sana mtazamaji, ambapo leo hii inafanyika hafla ya uzinduzi wa mafunzo haya kwa vitendo, namna ambavyo wataalamu wa ndani wanajengewa uwezo kwa ajili ya uendeshaji wa reli ya kisasa ya SGR. Mwenyeji katika shughuli hii ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa.
Sasa kilichotuleta hapa kama nilivyosema awali ni kwamba ni kick off meeting, ni kama uzinduzi kwa ajili ya operation na maintenance, kwa ajili ya kuanza uendeshaji. Kwa hiyo ni matayarisho, tunatayarisha kwanza kiakili. Reli imeshajengwa, lakini sasa inabidi sasa tujiweke kisawa sasa kwamba tunakuja kuendesha, lazima watu watayarishwe, akili ikae sawa, kwa maana ya kupokea hicho kinachokuja. Ni muhimu sana. Ni kweli kwamba tuna mainjinia wengi sana karibu 200 ambao wamehusika kwenye ujenzi, lakini kuhusika kwenye ujenzi haitoshi. Inatakiwa vile vile kuwasaidia injinia sasa waone practical, yani reli inatembea, wanaona wanafanya kazi na watu ambao ni wanasema ni hands on, eh? Yani wako pale wanafanya kazi na wao, sio kwamba mtu anakuandikia, na wenye wako pale, kama wanachukua spana wanachukua wote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakuwa sehemu ya wafanyakazi wa TRC for the next 3 years. Na lengo kubwa ni knowledge transfer. Tuwe na knowledge transfer.
Na mtazamaji, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa akizungumza awali hapa katika hafla hii, tukio la leo hii ambapo ni uzinduzi rasmi wa mafunzo kwa vitendo kwa ajili ya operesheni za shirika la reli Tanzania kwa upande wa reli ya kisasa ya SGR pamoja na matengenezo. Tupate nafasi sasa ya kugeukia upande wa pili ambapo ni wenzetu kutoka nchini Korea, kampuni ya Korea Rail. Karibu.
First of all, I thank you for the finishing, successful finishing kick off.
Kwanza ningependa kushukuru kwa kumaliza salama tukio hili.
And our ONN team is
Jopo la wataalamu kutoka Korea liko hapa kusaidia uendeshaji wa reli ya kisasa.
in Korea is here to help SGR project.
Kwa hiyo tunaahidi kufanya kazi nzuri katika hilo, na tutakuwa hapa na wataalamu wenzetu kutoka shirika la reli Tanzania.
So we promise to do our best. Korea ONN team will be with Tanzania TRC.
Tuna uzoefu wa zaidi ya miaka 100 ya uendeshaji wa teknolojia zinazohusu uendeshaji wa reli.
Korea as I'm sure our experience help SGR project. Tanzania has a high potential for the development because the Tanzania people is very sincere.
Tuna uhakika uzoefu huu utasaidia sana katika reli hii ya kisasa ya Tanzania ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya Tanzania na nchi jirani. Watu wa hapa ni wakarimu, na zaidi serikali ya hapa inafanya kila jitihada kwa ajili ya watu wake.
Above all, the Tanzania government make effort for the people always.
Nina uhakika reli hii ya kisasa itatengeneza faida kubwa kwa TRC ambao nina kila sababu ya kushukuru kufanya nao kazi.
I'm sure SGR project will be make a high profit. TRC is a good company. It's my honor to work with TRC.
Na mtazamaji, katika kipindi cha takriban mwezi mmoja hivi tayari wataalamu 13 kutoka nchini Korea tayari wako hapa nchini, na kama ambavyo unashuhudia katika picha hizo kwa ajili ya mafunzo haya kwa vitendo na namna ambavyo watashirikiana na wataalamu kutoka ndani, wataalamu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Tunazungumza hapa na Engineer Faustin Kataraia kutoka shirika la reli Tanzania TRC, anazungumza namna ambavyo mafunzo haya yatafanyika na kile ambacho kinafuata baada ya tukio hili.
Hapa tulichoona tulikuwa tunapokea wasilisho la mshauri wetu mwelekezi kwa upande wa counterpart expert transfer kwa ajili ya sisi ili tuweze kujiandaa na matengenezo na uendeshaji wa shirika la reli kwa ujumla. Sasa matengenezo na uendeshaji vinahitaji utayari wa ujuzi lakini na kwa vitendo. Kwa hiyo huyu mshauri wetu ambacho atakachofanya tutafanya pamoja, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao tayari wameshatayarishwa, wafanyakazi vijana wa TRC na pamoja na wataalamu wa Kikorea, tunafanya kazi pamoja. Kama unavyoona chumba hiki Wamepangwa kulingana na utaalamu, tunaita clusters. Kwa hiyo kuna uendeshaji, kuna miundombinu, kuna mawasiliano na ishara, kuna mambo ya tehama, yani nyanja zote za uendeshaji wa mradi wetu wa Standard Gauge Railway zote zimezingatiwa katika hili, na kuna wataalamu wa kutoka Korea na tuna wataalamu wa TRC vijana watafanya kazi pamoja. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni yale mafunzo sasa kwa vitendo. Kila juma tutakuwa na siku mbili, umesikia Jumanne na Alhamisi, siku nzima kwa ajili ya mafunzo kama ya darasani. Siku zinazobaki tunaenda kwenye uwanda kwa maana ya site. Tutakuwa tunaenda kwenye vipande fulani fulani kulingana na cluster, kulingana na vile vikundi vya wataalamu wa Kitanzania wa TRC, lakini pamoja na wataalamu wa Kikorea. Kuna vikundi vimeundwa vya pamoja. Kwa hiyo vikundi vitakuwa vinaenda kulingana ni kikundi cha discipline gani, yani ni kikundi cha utaalamu gani.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kwa nukta hiyo ndivyo ambavyo tunatamatisha taarifa hii, ambapo leo tulikuwa hapa ukumbi wa shirika la Reli Tanzania TRC makao makuu Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na zoezi moja muhimu katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kwa maana ya kuzinduliwa rasmi kwa mafunzo kwa vitendo ya ukarabati na uendeshaji wa reli ya kisasa SGR, ushirikiano kati ya shirika la Reli Tanzania TRC na shirika la reli kutoka nchini Korea, Korea Rail. Asante sana, naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kazi iendelee.